Mwingine unaozunguka nyumba ambayo inaarifiwa kwamba imejengwa katika eneo linalopita bwawa la Nairobi, ambapo jumba hilo linatakiwa kuvunjwa, lakini wenyeji inaonekana wameweza kutafuta njia ya kuzuia kuvunjwa kwa jumba hilo kwa kwenda katika shirika la mazingira NEMA na shirika jingine la usambazaji wa maji ili kuhakikisha kwamba nyumba zao hazitaweza kuvunjwa. Mwandishi wetu Kazo Gunga yuko katika sehemu hiyo. Kama unatupata Kazo, tuarifu ni yapi yanayofanyika katika sehemu hiyo ya High Rise.
Na Babu, kama tu ulivyosema, tuko katika eneo hili la High Rise. Pembezoni mwangu hapa ni jumba hili la Seefar ambalo limezungukwa na mushkil ama limezua tashwishi miongoni mwa mashirika ya serikali NEMA na WARMA kusema kwamba jumba hili ni sharti libomolewe, kwani kulingana nao lipo karibu na bwawa la Nairobi upande huu na upande ule mwingine lipo karibu na mto wa Ngong’. Lakini kulingana na wanaomiliki jengo hili ni kwamba upande huu ama waliweza kukodi masorovea ambao wameweza kuambia kwamba bwawa hili na jengo lao lipo takribani mita 47 kutoka kwa bwawa la Nairobi, na upande ule mwingine jengo hili pia lipo takribani mita 106. Hili jengo limezua mushkil kuanzia tarehe 12 mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo shirika la WARMA ama na pamoja na shirika la NEMA walitoa mapendekezo ya kwamba jumba hili liweze kuvunjwa, lakini kulingana na wamiliki wa jengo hili ni kwamba maneno yao ama kwamba stakabadhi zao hazina ukweli, kwamba sasa tunajiunga na mwenyekiti wa wamiliki wa jengo hili aweze kutueleza kinagaubaga ni kwa nini wao wanahisi ya kwamba jengo hili halipo karibu na bwawa la Nairobi na upande ule halipo karibu na mto wa Ngong’, na kutaka kwamba stakabadhi ama pendekezo la mashirika haya mawili ya NEMA na WARMA kuweza kusitisha kubomolewa kwa jengo hili. Paul Otieno, pengine utuweze kutufahamisha tu kuhusiana na jengo hili la Seefar Apartments. Ni lipi linalojiri na nyinyi mmefikia wapi kuona kwamba mnaweza kuongea na mashirika haya mawili ambayo yamesema kwamba ni sharti jumba hili liweze kubomolewa?
Kwanza ni shukrani kwa kwenyu kuja hapa, na tutarajia mtakuwa mnaeleza Wakenya waweze kuelewa ukweli wa mambo. Vile unaweza ona hapa kuna ua, kuna fence, na hiyo fence ndo inaweka boundary on the dam. Pande hii ni dam, pande ile ni high rise. Kwa hivyo first question ni hilo jengo letu limejengwa pande ya dam ama pande ya high rise? Na both the lands were there before. Pande hii iko na title deed na ni man-made dam. Pande hii ingine pia iko na title deed. Kwa hivyo kama kuna kitu kama encroachment, ni hao wame encroach, watu wa dam na mwenye dam, kwa sababu angeweka damu yake isije ikafanye wenye wanajenga pande hili wawe na issue kwa ujenzi wao. Number two, wamesema mambo ya riparian. Jana tulikuwa WARMA na tuliitisha vitu tatu. Kwanza ni revocation ya ile ilani walitupatia hizo notices, kwa sababu walisema ni riparian, na tumekuja kugundua hata labda hawaelewi riparian ni nini wao wenyewe. Pili, tulihitaji hiyo ripoti wamekuwa wakitembea nao kila mahali wakisema kuna danger ya hii dam na vitu kama hizo, kwa sababu hawawezi kuwa wanatembeza ripoti alafu sisi tukiwaitisha wanasema bado wanaitengeneza. Kwani hata kama ni kupikwa, si chakula huwa kinakuwa tayari? Lazima watueleze kama ni interim ama hata kama ni interim report tuweze kujua, na pia tuweze kupata CVs za wale watu wanatengeneza hiyo ripoti, kwa sababu tunajua kuna malice around this report. There is something we are not being told. Aya, leo tulielewana nao, wanakuja Sasa tufanye hii measurements pamoja, tufanye inspection pamoja, tuweze kuthibitisha, kwa sababu sisi wenyewe tulienda kwao tukawauliza kwa nini tusifanye pamoja tukaelewane. Hawajaweza kuja 2 weeks. Sasa jana tuliwaambia hatuwezi toka hapa msipotupatia date. Tulisema tunakuja nao jana, wakasema leo ndio sawa. Sasa tumewatarajia waje. Nimeona watu wa WARMA wamekuja, ingawa sijaona wakibeba instruments zao. Sisi our surveyor is there and is mounting the instruments there. And nimeona pia watu wa NEMA wamefika, which is good. Sasa kwanza tuko tuna a process we are going to request them to go through. Kwanza tuweze kutambua maana ya maneno yanayotumika. Kama ukiangalia Water Act, the one that the water resource people are using, iko na definition ya riparian ni kitu gani, water course ni kitu gani, habitat ni kitu gani na vitu kama hizo. Tukishaelewana kwa hizo, alafu tuelewane high water mark ni kitu kinakaa namna gani, what is it? Na tukishaelewana maana ya high water mark, tuweze kutambua iko wapi, kwa sababu hiyo act inasema inafaa kuwa kati ya jengo linafaa kuwa kati ya mita 6 na mita 30. Kwetu sisi tunajua the closest we are ni mita 42, na hiyo ni kutoka kwa damu ambayo iko na wenyewe na iko kwa land yao na sisi tuko kwa land yetu. Pili, tukiangalia mto, mto ni huu hapa. Huu mto ukipima ni takriban mita 105-6. Kwa hivyo hakuna kitu kama riparian as far as we are concerned, na ndio maana tuliwaita waseme hivyo. Kama tukiweza kuelewana, watoe ilani yao waende nayo, watupatie revocation.
Na je, iwapo mashirika haya mawili hayataafikiana na venye ambavyo masorovia wenu watakuja nayo, mutafanya vipi kuona kwamba?
Wajua vitu vya survey si opinion, si vitu kama hata kama udaktari, mtu anaweza sema labda uko na malaria, mtu aseme labda ni fever. Hapana, this is exact science. Kama ni kupima, kama ni, if they're using the same instruments, same people with same knowledge, wanafaa kutoka na results moja, na hizo results tunafaa kuziona, kila mtu aone. Si eti kuna mtu ataenda atengeneze results atulete. Tukizifanya pamoja na wote wakubaliane, na tumeona na tukishathibitisha wao wenye wameleta wako na qualification yenye inatakikana, the results should be the same. It should be something that is in broad daylight. Haifai kuwa kitu cha kuficha. Na mara mingi tumejaribu kuwaleta, hawataki kuongea na kamera, hawataki kusema ukweli wao mbeleni, wanataka ile ya faragha, ile ya kuingia chumbani na watu kuongea chini ya maji. Hiyo hatutaki. Tunataka kila mtu aweze kujua ukweli ni nini, ukweli uko wapi. Kama kuna mtu alikuwa na hisia fulani ama alikuwa na tisho fulani alikuwa anataka kuleta, lazima ajulikane ni nani.
Na kwa sasa tayari tumeona kwamba wanaoishi ama wapangaji katika majengo haya wameanza kuwa na wasiwasi. Ni vipi ambavyo mtaweza kuwapatia moyo ya kwamba jengo hili lipo sawa, ama pengine kama halipo sawa watachukua mkondo gani?
Wajua, kuna kitu tuamini. Waislamu husema speak the truth even if it is bitter. By the end of the day, truth will come out. Yeah? Somebody said, Gautama Buddha, three things cannot be long hidden: the sun, the moon, and the truth. The truth will set us free. Two, we expect in every situation, takriban 10%, 20% wataweza kutoka. Hiyo sio shida, hiyo ni karibu watu, karibu familia kama 30. Hiyo iko sawa, hiyo ni quite normal. Lakini baadaye najua kuna watu, wale watu watajaribu kurudi. Shida tu itakuwa rent itakuwa imeenda juu. Yeah.
Na basi Babu, kama tulivyosikia kutoka kwa mwenyekiti wa jengo hili la Seefar Apartments hapa, jengo ambalo lina vyumba ama lina nyumba ndani yake 288 ambao sasa wanasubiri kwamba mashirika haya ya WARMA na NEMA waweze kuleta masorovia wao pia, ili kwamba waweze kulinganisha watakayoyapata na kuona iwapo jengo hili litaporomoshwa ama kwamba ilani yao itakuwa ama itapewa Itatolewa. Babu.